Yes, e bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana? Karibu sana kwenye channel yetu tena kwa mara nyingine, channel ya BeaTV, channel ambayo inakupa habari za kimichezo kutoka ulimwenguni kote. E bwana, hapa tunakuja kujuzana yale mambo ambayo yanazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na habari ya leo ambayo inatrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu draw ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kama hujao mwanafamilia wetu wa BeaTV, usikose kusubscribe, kushare pia na kucomment ili uweze kupata habari mbalimbali kutoka ulimwenguni kote. E bwana, kuhusu draw ya kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba Sport Club tayari ashapangwa kwenye grupu A, grupu nambari 1, grupu A, na yupo na Simba Sport Club yupo na CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia, lakini pia Klabu Sportivo Constantinois kutoka nchini Algeria, lakini pia FC Bravo kutoka nchini Angola. Mnyama Simba Sport Club tayari ashapangwa grupu hilo, grupu A. Na nikwambie kwamba grupu la Simba of course ni grupu ambalo ni gumu kwa upande mwingine, kwa sababu CS Sfaxien ni bingwa mara tatu wa kombe la shirikisho, wamefika nusu fainali mara mbili CAF Champions League, lakini pia timu namba 2 hii CS Constantine ni bingwa mara mbili wa ligi kuu ya Algeria, wamefika robo fainali mara moja CAF Champions League, lakini pia wao Bravo ni mara yao ya kwanza kushiriki michuano ya kimataifa. Lakini hapa wapinzani sahihi wa Simba Sport Club ni CS Constantine na CS Sfaxien kutoka nchini Algeria. Sfaxien wenyewe ni wenyewe wapo Algeria, lakini pia Sfaxien wenyewe wapo nchini Tunisia, lakini pia Constantine wapo nchini Algeria. Hao ni kundi ambalo Simba wamepangwa nalo, na nikwambie kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV, hizo ndizo timu ambazo zinaenda kukutana na klabu ya Simba au klabu ya mnyama Simba Sport Club katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sport Club wenyewe wapo tayari kuwakabili Constantine, lakini pia CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia. Wana Simba wametuma comment sana hapa, wanasema kwamba sisi tupo tayari na wanasema kwamba Simba bingwa. Huyu anaitwa Musa Abdul anasema kwamba Simba bingwa msimu huu, lakini huyu anaitwa Baraka Abdul anasema sisi fainali ni yetu mwaka huu 2024 25. Lakini huyu anasema kwamba niwatakie kila laheri Simba Sport Club katika kundi lenu, kundi A. Tayari kombe la shirikisho tayari washatoa tayari timu ambazo zinaenda au magrupu ambayo yanaenda kuchuana, lakini tunasubiria hapa ligi ya mabingwa barani Afrika wao Young Africans tunawasubiria. Na mtazamaji wa BeaTV usikae mbali au usikaa chonjo kupata habari ambazo zinazidi kuendelea, lakini pia kujua nani anaenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa maana Young Africans makundi yanapangwa, kundi la Dar es Salaam Young Africans yanapangwa saa 8 au makundi ya Champions League yanapangwa rasmi saa 8. Hayo ni hilo ni kundi la mnyama Simba Sport Club katika grupu A, ambapo atakutana kama nilivyokuambia hapo awali kwamba anakutana na CS Sfaxien ya nchini Tunisia, lakini pia Club Sportivo Constantinois kutoka nchini Algeria, lakini pia FC Bravo kutoka nchini Angola. Bravo bana ni timu ya kawaida ambayo inashiriki ligi kuu ya Angola, lakini yenyewe ni mara yao ya kwanza kushiriki michuano hii ya kimataifa. Kwa kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mpinzani sahihi wa Simba Sport Club ni Constantine kutoka nchini Algeria, lakini pia CS Sfaxien kutoka nchini Tunisia. Na nikwambia usikae mbali na channel yetu, na nikusihi usikose kusubscribe au usipite bila kusubscribe, kushare pia na kucomment ili kupata habari ambazo zinazidi kushine au kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutoka ulimwenguni kote. Hii ni BeaTV, bye bye.